Msikilizaji, karibu katika Simulizi Club YouTube, lakini pia nikukumbushe kuwa tunapatikana kule Facebook kwa jina la Simulizi Club. Hivyo basi ni vizuri ukalike page yetu, halikadhalika pia ukawa unatoa maoni yako katika simulizi zote tunazokuwa tumekusogezea. Usikose pia kutufollow kule Instagram, tunapatikana kwa jina la Simulizi Club. Hivyo ni vizuri zaidi ukawashirikisha ndugu jamaa na marafiki kwamba huku kuna mambo mazuri kwa ajili ya kujifunza, na sio kujifunza tu msikilizaji, pia hata kukuburudisha. Jina langu naitwa Sumai Salum, karibu katika sehemu ya tatu ya simulizi hii ya Kisasi cha Yatima. Wakati jeshi la polisi limefika pale na watu mbalimbali majirani wakiwepo hapo, alikuwepo pia kijana mmoja wa makamo hivi dogo tu kiasi. Asubuhi na mapema Kinampa aliwasili eneo la tukio kusudi ang'amue jambo lolote. Alijua penye wengi hawezi kukosa chochote. Na kweli eneo la tukio alikuta umati wa watu wakiendelea na shughuli za kawaida katika maeneo ya msiba. Maombolezo yaliendelea. Nani amke Diki? Yaani unasikia paa utoke, si unatafuta kifo chako? Kwa hiyo mkafanyeje? Ha, kila mtu akakumbatia shuka lake mpaka masaa kadhaa hivi tuliposikia yowe la mtoto ndo tukatoka na kumkuta huyo mtoto akiwa amekumbatia miili ya wazazi wake akiapa kulipiza kisasi. Alitia huruma kwa kweli. Da, ina maana yule dogo kashuhudia mauaji ya wazazi wake. Kwa nini wasingemuua kupoteza ushahidi? Si ndio hapo Diki watu wanaposhangaa, na kwa vyovyote yule dogo atakuwa amewaona wauaji. Hakuhojiwa na askari? No, alitolewa pale kabla hata maskari hawajaja, baada ya kuonekana kwamba anapozidi kuiangalia ile miili ndivyo anavyozidi kuumia na kulia pia. Msikilizaji, Kinampa akashusha pumzi, tayari wasiwasi ulishaanza kumvaa kama mtoto yule angeingia katika mikono ya wanausalama. Kinampa alikariri sura ya yule jamaa na kuanza kumfuatilia akipania kuwa huyu ndio angemweleza mahali ambapo mtoto William alipofichwa ili akamalize kazi. Na baada ya kijana yule kukiona kipira cha polisi aliogopa, akaamua kwenda kujisaidia haja ndogo kwa sababu ilimshika kwa ghafla. Akamwambia wenzie pale, narudi sasa hivi. Akaongea neno moja na kuchomoka, lakini pasi na kujua huko nyuma yake kuna mtu anamfuatilia. Msikilizaji, Kinampa hakutaka kubaki nyuma, naye akachomoka kumfuata. Baadaye simu ya Kinampa ikaita, naye alivyopokea ilikuwa ni ugomvi kutoka kwa bosi wake akimlalamikia kwa nini amefanya makosa ya kutokumuua mtoto. Lakini Kinampa akajibu akamwambia, nipo nalishughulikia hilo na sasa tayari nimeshajua nani anajua huyo mtoto alipo, ndo niko kumfuatilia. Katu hakumtilia shaka kijana aliyekuwa akija. Kinampa alimfikia na bila kijana yule kutarajia akamtandika ngumi moja na kumwonyesha silaha aliyokuwa nayo. Kiurafiki tu, pasi na kukikunja kichwa chako au kukisambaratisha na risasi, kuondosha uhai wako. Naomba niambie, yule mtoto kahifadhiwa wapi? Haraka sana. Mtoto yupi bro? Kijana yule akahoji huku damu zikianza kumvuja puani. Naona wewe unijui mimi. Hapana, nasema ni nyumbani. Akaioneshea kidole nyumba ile aliyokuwa anaikojolea ambayo ndo zilikuwa majirani na nyumba ya Boniface. Kinampa akakunjua ngumi yake. Ole wake wananidanganya. Sitokupa nafasi ya kujitetea. Kwanza twende wote. Ila haina haja. Potea na usirudi kwenye mazishi kwa muda huu. Potea kabisa. Mtaa huu mimi bado nazuru. Na ole wako nikuone tena au nichomee. Haya, potea. Kijana yule hakuamini kama ameachiwa. Hakutaka kupoteza muda, kwani alipenda sana kuendelea kuishi katika ulimwengu huu. Hakurudi tena kwenye mazishi ya Bwana Boniface pamoja na Bi Gertrude. Kinampa baada ya kujua nyumba aliyohifadhiwa Boniface wala hakuwa na haraka kuingia. Akaondoka. Ndani ya dakika 5 akarejea akiwa ndani ya gari lake taxi nyekundu yenye vioo vya tinted na kuipaki nje ya nyumba ile. Akashuka na kufuata mlango akaugonga, na mtoto ndo aliyefungua.
Mama na baba hawapo, wameenda kwenye mazishi.
Cleopatra mtoto wa mzee Nelson akamwambia mgeni yule, ila Kinampa akamtolea tabasamu pasi na kujua mtoto yule naye akatabasamu. Najua na tulikuwa nao kwenye mazishi, wamenituma mtoto mgeni aliyeko humu.
Ah, kafungiwa humu chumbani.
Cleopatra akatamka akimwonyesha upande wa vyumba ambako kuna chumba alikuwa amefungiwa Willy. Kinampa akachepuka kuelekea katika mlango ule, akaingiza mkono mfukoni na kutoka na ufunguo. Kinampa akaingiza ufunguo malaya wake ule, na baada ya sekunde chache kufuli lile likafunguka, akaufungua mlango na kuzama ndani. Cleopatra hakubaki nyuma, naye akaingia. Ni tukio lililoumiza moyo wake. Kila sekunde taswira zile zilijirudia, wakati wazazi wake wakimiminiwa risasi na jamaa yule ambaye aliificha sura yake. Akazidi kulia. Toka atolewe katika nyumba yao hakuacha kulia, japo machozi sasa yalishamkauka. Tukio lile lilimuathiri sana na alizidi kulia zaidi kila aliposikia mayowe nyumbani kwao. Ghafla akahisi mlango wa chumba kile kikifunguliwa, akasitisha zoezi lake la kulia. Naam, kweli mlango ule ukafunguliwa na Kinampa akaingia akiachia tabasamu jepesi la kumwadaa mtoto yule. Moyo wa William ulishtuka baada ya kumuona yule mtu. Tayari kwenye akili ilimtanabaisha kuwa sio mtu wa kawaida na anatakiwa awe makini. Akili zake zikarudi nyuma. Ni mtu yule wa jana alioua wazazi wake. Akashtuka. Ndiyo, alikuwa mwenye hasa, alikuwa mwenyewe hasa nguo alizivaa ndio zilikuwa zile zile za jana yake, japo hakuvaa kiziba sura.
Nini wewe?
Akatamka kwa kigugumizi na ghafla akaachia kilio mpaka Cleopatra mwenyewe akashtuka. Hata Kinampa hakuamini kama alitambulika kirahisi namna ile. Yeye hakujua kutokubadilisha nguo ndo kulikomfanya kijana yule amjue.
Kwa nini lakini umewaua wazazi wangu? Wamekosea nini? Na leo nakuja kuniua mimi? Hapana, sitakubali. Nitalipiza kisasi cha wazazi wangu. Si mimi mtoto mzuri, mimi nimekuja kuchukua twende tukashiriki mazishi ya wazazi wako. Hapana, hapana, mwongo mkubwa wewe. Niue, niue mimi, nipige risasi.
Kinampa mzee wa kazi alijua kijana yule angemdekeza angekutwa pale, akamdakua juu juu na kutoka naye. Cleopatra hakuweza kuzuia chochote, yeye alibaki akipigwa na butwa. Ndo kwanza alikuwa mwanafunzi wa darasa la tatu, akili bado haikukomaa vizuri. Kinampa akaondoka na gari kwa kasi. Na kweli naenda kukuua. Mimi ndo niliowaua wazazi wako nikakusahau wewe dogo, nawe jihesabie umekufa tu. Kinampa akaongea kwa dharau akizidi kukata mitaa kuelekea katikati ya poli. Ghafla simu yake ikaita, kuangalia ni bosi wake. Ndiyo bosi, ninaye hapa, naelekea Polipande. Huyu hata mfupa wake hautaonekana. Akaachia tabasamu na kukata simu. Inspekta Nurdin pamoja na familia iliyomsaidia William walizidi kubaki katika hali ya sintofahamu. Au ngoja niwaulize watoto kama wamemfungulia. Mama Cleopatra akatamka akipiga hatua kuelekea sebleni. Rundo la watu wale wakamfuata. Sebleni wakakuta watoto wakiangalia TV pasi na kujua kinachoendelea. Cleopatra, nani kamfungulia yule mtoto mchumbani?
Mama, kuna kaka kaja akamfungulia akisema mmemtuma aje amchukue.
Nini?
Tena alikuwa akilia na kusema ndo aliowaua wazazi wake.
Bila kupenda watu wale wote wakajikuta wamekaa chini. Hofu ilitanda katika mioyo yao, kwa vyovyote vile walijua ile ni kazi ya muuaji. Je, kipi kingefanyika kuokoa maisha ya yule mtoto? Inspekta Nurdin aliumiza kichwa pasi na kupata ufumbuzi. Ghafla akapata wazo muda ule ule na kujinyanyua pale na kutoka nje. Watu wale wakamfuata kwa nyuma, yeye ndo alikuwa tegemeo lao. Safari yake ikaishia nje ya nyumba ile. Kulikuwa na watu waliohudhuria katika msiba. Akajaribu kumuuliza mmoja mmoja kama aliona tukio la kutekwa kwa mtoto na mtu akitoka na huyo mtoto ndani ya ile nyumba, lakini wote aliowauliza walikana kutokuona jambo hilo. Kichwa cha Inspekta Nurdin kikazidi kuchanganyikiwa. Gari ile nyekundu ilizidi kukata mbuga kuelekea katika pori lile lenye wanyama wakali. Kinampa akiwa katika usukani katu hakusikia kilio cha mtoto yule wala huruma. Alikuwa na roho mbaya. Pindi alipopewa dili la hela, huruma aliweka pembeni. Alipofika katikati ya pori, akamtoa mtoto yule mpaka nje. Mkononi alikuwa akashika bastola yake akimwangalia kwa dharau. Ilikuwa ni kama mtu alomkosea kosa kubwa ndo alikuwa akimhukumu. Msikilizaji, umebakisha dakika 2 tu za kusali kumwomba Mungu wako aipokee roho yako, ungane na wazazi wako, utuachie dunia tuponde raha. Birisi mkubwa wewe. Kinampa akaongea akimwelekezea pisto kijana yule. Kifo ni kitu kingine ndugu msikilizaji. Akiangalia huyu mtoto, huyu mtu mzima, kwa yeyote ni lazima akiogope, hasa pale anapotazamana nacho. Hata kwa Willy moyo ulianza kumwenda mbio, jasho lilimtoka akitetemeka, naye bado alihitaji kuishi. Hakutaka kufa kabla ya siku yake aliyopangiwa na Muumba wake kufika. Wakati akiwa katika hali ya kutetemeka, Kinampa akagundua hilo, akaachia kicheko kikali. Au hujui kusali? Nitekeleze kazi yangu.
Sawa sawa kaka yangu, nipo tayari uniue niwafuate wazazi wangu, ila ningependa hata huko ninapokwenda nijue sababu ya kuelekea huko, ili nijue sababu ya kuwaua wazazi wangu, ili nife kwa amani.
William akajikuta ameropoka lundo la maneno na machozi yakimtiririka. Kinampa akaachia tena kicheko kikali kwa ajili ya kumcheka mtoto yule. Unataka kujua sababu ya mimi kukuua, sio? Unataka kujua kwa nini mimi nimeoa wazazi wako? Ila tambua, baada ya kukwambia ndani ya dakika 2 nilizokupa, sitakuwa na nyongeza zaidi ya kukamilisha tena. Nitakuua mdogo mdogo. Wewe na wazazi wako wala hamjanikosea mimi. Ila nipo katikati ya kazi. Nalipwa pesa nyingi kwa ninavyowaua ninyi.
Ni upe kupae kazi hii hasa, na ipi sababu ya kutufanyia hivyo?
Dogo, tambua adui yako hatoki mbali na wewe ulipo. Anaweza kuwa ndugu yako au pengine rafiki, lakini ni mtu wenu wa karibu.
Una maana gani kaka kusema hivyo?
Namaanisha mimi hii kazi nimepewa na baba mdogo wako Mr. John. Kinampa akaongopa. Kinampa alikuwa ni mhalifu sugu, na siri ya uhalifu ni usiri ndani ya kazi. Katu asimtaje akupae kazi kwa mtu yeyote, hata aliyeko katika hatua za mwisho za uhai, kwani kinaweza kutokea cha kutokea kikamweka au kuwaweka pabaya. Hivyo Kinampa alijua sheria hiyo, hivyo akamwongopea yule mtoto. William hakuamini kama baba mdogo wake Mr. John angeweza kufanya kitendo kama kile. Alimpenda na kumwamini sana baba yake yule. Uchungu mkali ukamkamata, machozi yakazidi kumtiririka. Na kisa cha kuwafanyia hivi, na kisa cha kuwafanyia hivi ni ili mali zenu zote zibaki chini yake. Mawazo ya William hayakuwa pale hata wakati risasi ile ikikokiwa, wala hakujua. Alikuwa mbali kimawazo. Aliwakumbuka wazazi wake wakati akiwachungulia kwenye pembe ya korido ya vyumba, kwa namna ambavyo walikuwa wakikata roho, jinsi shetani yule alipowamiminia wazazi wake risasi.
Ghafla akashtuka katika mawazo yale na kumkata jicho kali yule kijana, hasira ikimkaba kooni. Pa! Ghafla mlio wa risasi ukasikika. Bastola ya Kinampa ilifoka moshi. William alikuwa chini baada ya kupigwa risasi.
Lazima nilipize kisasi kwa yeyote aliyeua wazazi wangu, sitowaacha hai.
Kauli ile ya kiapo ikajirudia katika masikio yake. Sasa ahadi ile ilikuwa ikielekea kufa pasi na kuitimiza. Macho yake yalianza kupoteza nuru na aliwaona Kinampa wakiwa ni wawili wakimwangalia kwa tabasamu. Kila mmoja alikuwa akamwelekezea risasi iliyokuwa ikifoka moshi. Alikuwa akiona kizunguzungu. Joni. Kwa shida sana akatamka jina lile akiwa katikati ya maumivu makali. Pa! Ghafla mlio wa pili wa risasi ukasikika kutoka katika bastola aloishika kijana Kinampa. Kinampa akaachia kicheko kikali huku akitizama damu iliyokuwa ikimtoka mtoto yule mguuni. Akamnyoshea bastola na kuachia risasi nyingine kifuani. William akatulia. Kinampa hakutaka kupoteza muda, akalisogelea gari lake na kuingia ndani yake, akaliondoa kwa spidi, akiwacha mwili wa mtoto yule katikati ya pori lile pasi na ufahamu wowote. Wakati hayo yakiendelea kule mjini, Inspekta Nordin alimchukua mzee Nelson na mkewe mpaka kituoni kwa maelezo zaidi. Nyumbani baada ya uchunguzi, hakika msikilizaji, vifo vile, kifo cha yule boss pamoja na yule kijana Rich pamoja na kupotea kwa mtoto William ilimgusa kila mtu. Familia walikaa kikao na hatimaye harakati za mazishi zikaanza. Mazishi yale kesho. Taarifa zile za msiba wa yule mzee pamoja na mwanasheria wa kampuni yake Bwana Rich zilishtua kila mtu pamoja na kupotea kwa mtoto William. Si ndugu wa Boniface pekee walioshtushwa na habari ile, hata kwa inspekta aliyosimamia kesi ile Bwana Nordin, alama ya hatari iligonga katika kichwa chake. Tena taarifa kwamba iliuawa familia nzima kama ilivyokuwa kwa familia ya Boniface ndio kilichozidi kumshangaza yeye na idara nzima ya polisi. Kwa vyovyote vile walikuwa na ulazima wa kuhusisha vifo hivyo kuwa msababishaji ni mtu mmoja, kwa kuwa wote walifanya kazi sehemu moja. Umakini na kuendelea kuchunguza kesi ile ukaongezeka, inspekta akiongeza nguvu na vijana wengine wachapakazi, au inspekta akiongeza nguvu na kijana mwingine mchapakazi ajulikanaye kwa jina la Koplo Kadamte. Huyu Koplo nadhani wengi msikilizaji amewahi kumsikia mambo yake katika riwaya ile ya Penzi la Fukara, kutokana na mateso alivyopambana nao katika genge la uhalifu lililopo serikalini likiongozwa na kamishna ambaye ndo mkubwa wake, mpaka kufikia kuuawa pasi na kumwokoa Shonaiza na mwenzake Zuberi. Pata nakala yako pia kwa kumtafuta Zuberi Maruma ili usome riwaya hiyo. Ilikuwa ni nzuri sana, iliyojaa usaliti, udhalimu na visasi vya kila namna. Koplo Kadamte aliingia ofisini kwa Inspekta Nurdin na kuketi. Macho yake makali akamtizama inspekta yule alokuwa mbali kimawazo, akamzindua kwa kumpa wazo lake. Inspekta, ni kweli kesi hii kama ulivyosema kwenye kikao, msababishaji ni mtu mmoja. Sioni sababu ya mimi na wewe kutoungana kufuatilia swala hili. Wazo langu, wacha mimi nikachunguze kinachoendelea katika familia ya marehemu Rich, na wewe hakikisha unafuatilia kila kitu kinachoendelea katika familia ya huyo Boniface. Lazima tutajua kitu. Inspekta Nurdin akaachia tabasamu jepesi katika mdomo wake. Exact Swaiba, upo right. Lazima kuna jambo hapa katikati, na hisia zangu zinanituma kuuawa kwa watu hawa, sababu ni hizi mali. Kadamte akadakia kabisa, afande, wahakikisha unahudhuria vikao vyote vya familia, lazima utagundua kitu.
Maafande wote wawili wakapeana mkono na kuendelea kupanga jinsi watakavyofanya kazi. Kinampa akiwa bado yupo ndani ya gari lake akirejea mjini, ghafla simu yake ikaita. Akaipokea. Tayari bosi, kila kitu ndo anaelekea huko. Kinampa akajibu upande wa pili. Sam akampa kazi nyingine. Sasa naomba ukachukue namba nyingine mpya ambayo haijasajiliwa, kisha upige simu kituo cha polisi uwape taarifa kuhusiana na kifo cha huyo mtoto Will. Kisha baada ya hapo utaiacha ile simu hapo hapo na hiyo line, ili polisi watakapokuja, wanapokuwa wanasoma ni nani aliyewatafuta, basi wakute hapo kila kitu. Kinampa akaitikia akifungua kibegi chake na kutoa line, akaipachika katika simu yake na kuligeuza gari kwa spidi mpaka eneo la tukio. Kwa nini? Kwa sababu Kinampa tayari ni mhalifu nguli, hivyo basi anazo pia namba private nyingine za dharura. Alipokuta mwili ule ukiwa umeshaliwa kichwa chote na mguu mmoja na wanyama wakali, kilichotambulika ni nguo tu. Kinampa akaachia kicheko na kupiga simu makao makuu ya polisi kutoa taarifa juu ya kifo kile. Alipomaliza haraka haraka akaichomoa ile line na alichoamua kukifanya ni kuipasua pasua, kisha akaingia ndani ya gari na kuchomoka zake haraka kusudi asikutwe maeneo yale. Inspekta Nordin akiwa maeneo ya pale nyumbani kwa Boniface kwa ajili ya uchunguzi zaidi, ghafla simu yake ikaita. Alipoiangalia akakuta ni simu inayotoka ofisini. Akapokea. Over, line number 04469401, mtandao wa Vodacom, maeneo ya msitu Pande, kilomita 5 toka mjini, unaunganishwa. Ghafla sauti ya Kinampa inasikika akitoa taarifa ya tukio lile.
Halo, mimi ni mwindaji. Kuna mwili huku katika msitu wa Pande wa mtoto. Tafadhali naomba mje kuutambua, kwani naona hapa unaliwa na wanyama.
Simu ile ikakatwa. Haraka haraka Inspekta Nordin akamjulisha mwenzake Koplo Kadamte. Dakika chache baadaye walikuwa ndani ya gari na baadhi ya ndugu wa Boniface wakielekea katika pori lile kutambua mwili ule walopigiwa simu na alotambulika kama mwindaji. Walifika katika eneo lile ambapo waliukuta mwili ule wa William Boniface ukiwa umeharibika vibaya. Ni nguo zake tu ndo zilizotambulika kwamba ni yeye, kwani aliliwa vibaya na wanyama wakali. Hata palipopigwa risasi hapakuonekana kutokana na kunyofolewa nyofolewa nyama na wanyama wa msitu ule. Vilio vikazagaa maeneo yale na uchungu ukazaliwa upya. Ila kwa upande wa Samson G, yeye alikuwa na furaha ndani ya moyo wake. Je, nini kitaendelea? Sam G lengo lake la kumiliki mali za Bwana Boniface itatimia? Endelea kubaki nasi Simulizi Club msikilizaji, kwa ajili ya mwendelezo wa kisa hiki cha Kisasi cha Yatima.